Na mara ya mwisho tumeendelea kusoma ya kwamba torati asili yake ni rohoni, lakini mwanadamu wakati ule alikuwa ni mtu wa mwilini, kwa hiyo asingeweza kutembea na torati katika hali ya roho wakati yeye alikuwa ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo torati iliwekwa kinyume ya asili yake. Naomba nisikilize vizuri, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo makanisa mengi leo yanafikiri yanakwenda mbinguni, hayaende mbinguni, kwa sababu kanisa la Kristo limejengwa katika misingi ya neno la Mungu. Yoyote asiyelifuata neno la Mungu kama lilivyoandikwa aende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, neno la Mungu limezarauliwa na watu wengine wamelibadilisha kwa akili zao. Ninakwambia hajazaliwa mwanadamu zaidi ya Yesu anaweza kubadilisha neno la Mungu. Hajazaliwa na hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Hamna mwenye akili ya kubadilisha neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linapaswa kulitii na kulifuata kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Pasipo kulibadilisha badilisha kutokana na nyakati na majira na tamaduni zetu, bali nyakati, majira na tamaduni zetu zitabadilishwa zilifuate neno.
Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe. Na wala sio neno lifuate tamaduni, nyakati na taratibu zetu.
Yes.
Leo watu wengi wamebadilisha neno kwa sababu kuna staili za maisha wanazipenda, wanalibadilisha neno, yaani neno limfuate mwanadamu anavyotaka. Staili za nywele, urembo, uvaaji wa nguo, vyote vibadilishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Liwafuate wanadamu na wala si mwanadamu alifuate neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo torati asili yake ni rohoni,
Mm.
lakini wakati ule kabla mwanadamu hajazaliwa katika roho, torati iliwekwa kinyume cha asili yake ili ipate kumwongoza mwanadamu, na ndio maana iliwekwa adhabu, kwa sababu torati haikuja kwa imani, kwa sababu mtu wa imani alikuwa hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mantiki hiyo, mtu yule mwenye tabia ya asili, yeye aliishi kwa kuongozwa na milango mitano ya fahamu na akili zilizopata uzoefu uliotokana na milango mitano ya fahamu. Hivyo torati nayo iliwekwa ili kutembea na asili ya huyu mwanadamu mwenye tabia za asili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuja duniani alikuja ili apate kumzaa mwanadamu mwenye tabia ya uungu, ya kwamba kilichozaliwa katika mwili ni mwili na kilichozaliwa katika roho kitakuwa roho, kwa sababu amepatikana mwanadamu mwenye tabia ya uungu, mwenye asili ya rohoni. Torati ikatoka pale pasipo pa asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikaingizwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kilichowekwa ili mwanadamu aogope adhabu, Yesu akaibeba adhabu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo torati ikaingizwa ndani ya roho, na ndiyo maana tunasema maneno haya ambayo Yesu anayazungumza.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi ufalme wa mbinguni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kuingia mbinguni. Achana na hizi danadana zinazofanywa na makanisa, iliyofanywa na viongozi na watu na mafumo yao, hizo achana nazo, zimewekwa kumpoteza mwanadamu.
Kuzaliwa mara ya pili ni lazima ili kuanza safari yako ya kwenda
Ay, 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 ay.
na kuzaliwa mara ya pili ni lazima kuwe kwa maji mengi. Unajua mimi Roho Mtakatifu aliponifundisha, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Unajua kuna vitu vingine vinaweza visiandikwe, Bwana Yesu asifiwe, lakini kuna tabia unaziona, hizi sio tabia za duniani, hizi tabia za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu pamoja na Yohana Mbatizaji walipobatizwa kwenye maji mengi na Yohana kubatiza kwenye maji mengi, ile ni tabia ya mbinguni, kwamba hayo ndio mapenzi ya mbinguni, hayo ndiyo yaliyokubalika. Kuna ubatizo umekuja ambao lengo lake, Bwana Yesu asifiwe, watu wengi waende kuzimu, na hata hao waliobatizwa hivyo hawako kwenye hatua ya mbali kuingia katika ubatizo wa kweli. Haiwagharimu yoyote, yani hakuna gharama yoyote kusema mimi ninaiga ubatizo ule, yani hata kama ufahamu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hata kama ufahamu, nasema Bwana, ubatizo ndio alibatizwa Yesu? Hapana, huo hajabatizwa. Mimi nataka kama alivyobatizwa Yesu. Alibatizwaje? Basi tunakuchovya. Bwana Yesu asifiwe, tunakutoa. Basi hiyo inatosha, wala hakuhitaji gharama. Lakini kwa nini wanazuiwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wengi wana ugumu? Kwa nini wengi wanazuiwa na mafundisho ya madhehebu yao na dini zao ili wapate kuangamia? Na hilo sio kusudi la mapenzi ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki hiyo tunaona sasa Torati inaingizwa rohoni, na tunaona kinachokuja sasa ni kwamba aliyezaliwa katika mwili ni mwili, na huyu anaongozwa na milango mitano ya fahamu na elimu iliyotokana na ujuzi wa milango mitano ya fahamu. Lakini yule aliyezaliwa na Roho ni roho, yeye anaongozwa na imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye hategemei milango mitano ya fahamu ili kuishi, na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani.
Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu anaongozwa, haongozwi na haya macho, haongozwi na haya masikio, haongozwi na hizi pua, haongozwi na mdomo, milango mitano, wala elimu zingine zinazopatikana kwa njia hizo. Yeye ni kwa imani.
Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu anaendelea kusema kupitia vinywa vya watumishi na mitume wake, anasema asiyeongozwa na Roho huyo sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu wa rohoni anaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe, na anaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Neno la Mungu ni roho, tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Katika vitu ambavyo unapaswa kuvijua ni roho, ni neno la Mungu. Unapolifuata neno la Mungu umenenda katika roho. Japo tunaenenda katika mwili na tunaishi katika mwili, lakini hatufanyi vitu kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Unapokuwa katika kulitimiza neno, japo unaonekana unatembea katika mwili, lakini unafanya vile vitu pia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Biblia inaendelea kusema mambo mengi. Kuokolewa kwetu mimi na wewe tuliotoka katika mwanadamu mwenye tabia ya asili kuingia katika huyu mwanadamu aliyezaliwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni kwa neema, tunaokolewa kwa neema. Tulisema tumeshikwa mkono, hakuna awezaye kwenda kwa Yesu asipojaliwa na kutolewa na Bwana. Haleluya, na Mungu. Na Yesu anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Nini katuchagua sisi? Ni kwa sababu sisi tumeletwa kwake na Mungu.
Yes.
Kwa hiyo kuokolewa ni neema, lakini kuishi maisha ya wokovu, nilikwambia mwanzo, ni imani na kujikana. Kwa nini inakupasa kujikana ili uendelee kudumu kwenye wokovu? Kwa nini? Kwa nini tusingeishia kwenye neema hiyo hiyo tukatembea kwenye neema? Ni kwa sababu ndani yako kuna mataifa mawili. Haleluya, haleluya. Kuna yule mtu wa rohoni yuko ndani yako na kuna yule mtu wa mwilini yuko ndani yako, na ndio maana hawa wawili wamepingana wakati wote, wala hamwezi kutenda vile mlivyovikusudia. Kwa sababu wanapingana, hauwezi kuenenda katika roho usipojikana. Na ndio maana ili uweze kudumu katika neema ya wokovu, neema ya tufundisha kukataa ubaya. Kukataa ubaya ni kujikana na kuwa na kiasi, kuishi kwa kiasi katika ulimwengu wa sasa. Kuishi hiyo, hayo ni maisha ya ushindi. Umemshinda yule wa mwilini ambaye kila siku yule wa mwilini yupo kwa ajili ya kukuangusha ili uenende katika mwili, usienende katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawakielewi. Tulianza kusema wakati wa mwanzoni, uwanja wa vita, vita halisi vya kiroho vinapambana wapi? Haleluya! Hawa watu wanapigana wawili, mwili na roho wanapambana wapi? Yaani uwanja wao wa mapambano uko wapi? Upo kwenye mawazo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ulionayo wewe yadharau hivyo hivyo, lakini yamebeba hatima yako ya ushindi na kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vita vinapambanwa kwenye mawazo. Mawazo yanakuwa katika nia mbili. Kuna nia moja ni ya mtu wa rohoni, kuna nia nyingine ni ya mtu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo vita vinavyopambanwa vya kiroho. Wewe unavyakamata kama mawazo kwa sababu ya ubongo wako, lakini ukweli iko vita tena ni mkubwa kabisa, inapambanwa. Hawa watu wawili wanapambana, yule wa rohoni anapambana na yule wa mwilini anapambana ili kushinda, lakini udhihirisho wake upo katika mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ili tuweze kuenenda katika roho ni lazima uweze kucontrol vizuri, uweze kumonitor, uweze kumanage. Kiswahili kizuri ni nini? Uweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kutawala vizuri uwanja wa vita. Uwanja wa vita nimekuambia ni nini? Ni mawazo. Pale ndio kwenye vita, usiku na mchana vita vinapigana pale. Na ndio maana wale ambao wamekuwa watu wazima, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale watu wazima sio wachanga, wameizoesha akili yao kupambanua mema na mabaya kabla ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wenyewe wana uwezo wa kupambanua jema na baya, wakasema sasa hili ni jema, hili ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu baada ya hapo wanashinda.